Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kuchagua makamu wa mwenyekiti Tanzania Bara. Na ajenda hiyo haikuwa ngumu sana kwa sababu nyinyi watu wa Mwanza mlikuwa kila mara mnaota mimi ndio niwe makamu mwenyekiti. Na ndoto zenu zikaenda kwa Mungu, zikashuka zikaenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan, akatekeleza matakwa yenu yaliyopitia kwa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa kazi rahisi tu, ni kutamka na kura zikapigwa, mlijua matokeo. Watu 1700, 1924, watu 7 wakasema hapana. Nikawashukuru sana kwa sababu mimi ni binadamu. Kama Yesu Kristo alipigwa mijeledi na Wayahudi wenzake na Mtume Muhammad alifukuzwa Meka kwenda Medina, sembuse mimi. Watu 7 tu walitosha kuwakilisha wenye mawazo tofauti, lakini maelfu walisema ndio. Ndio maana nimekuja Mwanza leo ili kutimiza ndoto ya walio wengi waliotaka mimi niwe, na sasa nimekuwa. Mkutano mkuu baada ya uchaguzi ule ilisoma ilani na utekelezaji wa ilani nchi nzima, na wenye televisheni mlikuwa mnatuangalia na miradi iliyotekelezwa mlikuwa mnaiona. Ilani ile kwanza iliangalia kazi iliyofanywa na Rais Samia kwa miaka 4 katika kutimiza kauli mbiu yake ya kazi ifanye nini? Kazi. Nyinyi mnajua alipokuwepo Marehemu Magufuli kauli mbiu yake ilikuwa hapa kazi. Sasa alipoondoka Mama Samia akasema kazi iendelee. Sasa nitawaambia ilivyoendelea. Kwanza alipoondoka Marehemu Magufuli aliacha bwawa la Nyerere likiwa asilimia chini ya 30. Hivi ninavyoongea leo bwawa la Nyerere linakaribia asilimia 100 na umeme unatoka, unatufanya tuwe na umeme mwingi kuliko mahitaji yetu ya sasa. Kazi inaendelea iendelee? Narudia, kazi inaendelea iendelee? Tulikuwa na mgao wa umeme, lakini kazi hiyo inayoendelea imeondoa umeme nini mgao wote. Mwanza mlikuwa mnapata matatizo ya umeme kufanya nini? Kustuka stuka. Sasa naambiwa unaanza kuwa sawa na utakuwa sawa zaidi na zaidi, kwa sababu kazi inafanya nini? Inaendelea.